Elimu ya EIDU kutoka Ujerumani sasa inatumika nchini, hasa katika mitaa ya mabanda, kuwasaidia wanafunzi wa shule za chekechea kusoma. Programu hiyo inahitaji simu moja pekee kwa kila darasa na inawezesha wanafunzi kusoma bila vitabu na madaftari ya kuandikia. Willy Lusige anaarifu.
Hapa ni katika mtaa wa mabanda wa Kibra. Shule nyingi katika mitaa ya mabanda kama hii zimekuwa na changamoto ya kuwapa wanafunzi hasa wale wa chekechea viwango bora vya elimu kutokana na ukosefu wa fedha za kununua vitabu vya kusoma pamoja na madaftari ya kuandikia na ukosefu wa walimu. Tatizo hili liliwapa msukumo wasomi kutoka Ujerumani ambao sasa wamebuni programu ya eidu inayowasaidia wanafunzi hasa wale wa shule za chekechea kupokea somo kwa kutumia simu moja ya mkono kwa kila darasa.
We started in Kenya and in Kibra specifically because we want to develop something that works all over the world, in every context, no matter how poor.
Programu hii imeambatanisha michezo na somo la hesabu, somo ambalo limekuwa kizungumkuti kwa wanafunzi wengi wachanga likilinganishwa na masomo mengine.
Good morning, class.
Kila darasa linahitaji mwalimu awe na simu moja pekee ili aweze kutekeleza majukumu yake katika kipindi kimoja cha somo kwa darasa moja.
It is like a supporting tool to the learning, so that when the teacher is teaching, the children are also using the app.
Mwalimu anapofika darasani anaketi mbele ya wanafunzi. Kila mwanafunzi kwa awamu hupewa simu hiyo na kujifunza kabla ya kumpokeza mwenziwe. Akishamaliza, picha mwanafunzi anayefuata hujitokeza. Kila mwanafunzi ana dakika 5 za kujifunza hadi wa mwisho.
So mwanafunzi atakuja akiclick kwa picha yake, hizo games zinaanza kuappear. Mwanafunzi ndiye mwenyewe anachagua ule mchezo ambao angependa kuanza nao.
Programu hii imekuwa maarufu sana kwa wanafunzi hawa wachanga na pia inaendelea kuwa suluhu kwa tatizo la viwango pungufu vya elimu katika shule zenye umaskini mkubwa.
We have over 1,000 activities inside the app, so we basically make children school ready. This is coming to classrooms all over the world. I believe in the next 10, 20 years, it will change drastically how we teach and how we learn.
Kutokana na uvumbuzi wa programu hii ya eidu, sasa wanafunzi kutoka mitaa ya mabanda wanaweza kutumia simu moja kama hii nilionayo kuweza kusoma hesabu katika darasa moja, kutokana na kwamba wazazi wengi katika maeneo haya wana upungufu wa kifedha. Willy Lusige nikiripotia KTN News, makala ya Teknohama.